Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tukiendelea na darsa ambayo inahusiana na safari ya Ramadhani leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaendelea katika kipengele ambacho kinasema baadhi ya faida za funga. Almuallifu Allah subhanahu wa ta'ala yarhamuhu wa yahfadhuhu ameeleza baadhi ya faida za funga na ametaja faida kama alivyoashiria kwamba katika kitabu chake au katika mukhtasar ya risala hii ametaja baadhi ya faida za funga kuonyesha kwamba funga iko na faida nyingi sana. Katika funga kuna hekima na faida nyingi. Katika funga kuna hekima pamoja na faida nyingi sana. Msingi wake ni takwa, ucha Mungu. Tufahamu kwanza maneno haya ya shekhe aliposema katika funga kuna hekima nyingi pamoja na faida nyingi. Min asmahi llahi azza wa jalla, na miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ana jina Al-Hakim, mwenye hikma. Fahuwa subhanahu wa ta'ala hakimun fima yuqaddiruhu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye hikma katika yale ambayo anayoyapangilia katika maisha yetu, wa fima ya'muru bihi wa yanha anhu, na pia Allah ni mwenye hekima katika yale ambayo ametuamrisha sisi na ametukataza. Fala yaqdi rabbuna qada'an kauniyan kana au shar'iyyan, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuhukumu jambo lolote la kiulimwengu au la kisheria illa lihikmatin, isipokuwa kwa hikma maalum. Hili mimi na wewe kama Waislamu inabidi tulifahamu, tulizingatie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hahukumu jambo lolote katika maisha yetu na pia katika upande wa sheria yetu isipokuwa kwa hikma maalumu. Wa tilka alhikma, na hikma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwa ameiweka katika mambo hayo, qad yutli'u Allahu alaiha, huenda Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ameidhihirisha hikma hiyo kwa waja wake, wa yunabihuhum la, na huenda akawazindua kwamba mtakapofanya jambo fulani basi mnapata faida fulani au kwa hikma fulani. Wa fi kulli alahwal, katika hali zote sawasawa, hikma iwe tunaifahamu au hikma ya Allah katika jambo fulani iwe hatuifahamu, falwajibu ala alabdi ay yusallima li rabbih subhanahu wa ta'ala maulahu ma qadahu min alawamir alshar'iyya walqadariyya wa in jahila hikmataha, basi ni wajibu kwa Muislamu asalimishe mambo yake yote ambayo ameyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala, ayasalimishe na anyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo ya sheria na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempangia kuwa ni qadari kwake. Wa in jahila hikmataha, hata kama mwanadamu itakuwa hafahamu hikma ya kuwekewa sheria jambo fulani au hikma ya yeye kupatwa na jambo fulani. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Al-Ahzab aya 36, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haiwi kwa mu'mini wa kiume wala kwa mu'mini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, pindi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanapohukumu jambo katika sheria, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, mu'mini huyo wa kiume au wa kike awe na khiari katika kutekeleza sheria hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala la yaqdi Qadaan kauniyan kana au shar'iyan illa lihikma, hahukumu jambo lolote katika sheria au katika mambo ya kiulimwengu isipokuwa kwa hikma maalum. Sawa sawa, hikma hiyo iwe inafahamika au haifahamiki. Wa inna min awamiri llahi allati adhara Allahu shay'an min hikamiha liibadihi as-sawm, hakika katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amedhihirisha baadhi ya hikma zake kwa waja wake ni ibada ya saum. Fa inna lisawmi fawaidu mutaaddida mutanawia, hakika ya funga ina faida nyingi sana na tofauti tofauti. Falahu fawaidun dhahira, funga iko na faida ya wazi, funga iko na faida ya wazi wa batina, na faida ambazo zimejificha. Wa fawaidu fardia wa ijtimaiya, na funga tukiangalia ina faida kwa mtu mmoja mmoja na pia katika mujtamaa wetu, katika mkusanyiko wetu, katika jamii zetu, funga iko na faida kubwa sana. Wa fawaidu saumi mashhudatun biluquli salima, na faida za funga sote tunazishuhudia au ni zenye kushuhudiwa na akili ambazo ziko salama. Mtu yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala razaqahu aqlan saliman, amemruzuku akili ya mazingatio ambayo iko salama, basi hawezi kukosa kuziona faida za saumu. Na shekhe aliposema katika funga kuna hikma na faida nyingi, kisha akasema msingi wake ni taqwa, msingi wa funga ni taqwa, akaweka kwamba ni uchamungu na taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, min tilka alfawaidi, ni katika hizo faida ambazo zinazopatikana kwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan au ghairiha min asiyam, au funga nyingine za sunna ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kwa waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, anasema katika kitabu chake katika Suratul Baqara aya 183, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mmeiamini siku ya mwisho, kutiba alaikum, mmefaradhishiwa nyinyi juu yenu siyama, ibada ya funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Wa khatama Allahu azza wa jalla ayati siyami aidha, na Allah subhanahu wa ta'ala amefunga katika aya za saumu katika Suratul Baqara, wakati anaeleza masala na aya mbalimbali ambazo zinahusiana na funga, Allah amemalizia aya hizi aidhan bidhikri attaqwa, amemaliza kwa kutaja kwamba faida ya saumu kwa ujumla wake ni uchamungu. Faqala taala, Allah akasema kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun, hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala huweka wazi, hubainisha aya zake kwa watu ili wapate wawe wacha Mungu. Kwa hiyo khatama Allahu azza wa jalla ayati siyam bidhikri taqwa, Allah amehitimisha aya za funga kwa kutaja ucha Mungu. Na miongoni mwa faida ambazo amezitaja muallifu mtunzi wa kitabu chetu amesema funga inasababisha kumshinda sheitani. Funga inasababisha kumshinda sheitani. Naam, innahu kadhalik, ni hivyo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam pia ameeleza, na ameeleza sheitani ana nguvu gani katika mwili wa binadamu, kiasi kwamba asiyam yudhayiqu majari dami. Tunafahamu kwamba sheitani anapita katika mishipa ya damu ya mmoja wetu ya binadamu, na mtu anapokuwa amefunga yudhayiqu majari dami, huwa anaibana ile mishipa ya damu alati hiya majari shaitan, ambayo ndiyo mapito ya sheitani min ibni adam, katika mwili wa binadamu. Fa inna shaitana yajri min ibni adam majra dam, Mtume sallallahu alayhi wasallam wasema hakika sheitani hupita katika kiwiliwili cha mwanadamu katika zile njia za damu.
Kwa hiyo mtu anapokuwa amefunga, fataskunu bisiyami wa wasawisi shaitani fatankasiru ashahwa, huwa funga inatuliza ule wasiwasi ambao sheitani anauingiza katika moyo wa mmoja wetu na katika kiwiliwili chake, na vile vile huwa anavunja yale matamanio mbalimbali ambayo husababishwa na sheitani. Walihadha, na kwa sababu hiyo, jaala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ili tufahamu kwamba funga ni miongoni mwa faida zake ni kumshinda sheitani. Mtume sallam ameweka kwa yule ambaye lam yatazawaj, ambaye hakuoa, amesema yule ambaye faman lam yatazawaj, wakati anawahimiza vijana kuoa, mwisho akasema yule ambaye atakayekuwa hawana uwezo wa kuoa basi fa alaihi bisawm, ashikamane na funga, kuonyesha kwamba funga ni kinga katika mwili wa mmoja wetu kutokana na matamanio na kutokana na wasiwasi wa sheitani. Kwa hiyo haya ni katika mambo muhimu sana ambayo tunatakiwa tuyafahamu, ni katika faida za funga. Na vile vile amesema mtunzi wa kitabu chetu kuvunja funga, vile vile kuvunja tamaa za mwili. Hakadha hadha sharahnahu, tumelitolea ufafanuzi katika nukta ambayo imepita. Na vile vile kuhifadhi viungo, innahu wahid, ni kitu kimoja na munasabatu dhikri shaitani, na inajenga uwezo wa kuacha matamanio na kujiweka mbali na maasi. Funga inaweka mbali kutokana na maasi. Mtu unapokuwa umefunga, basi unajiepusha na mambo mengi sana katika upande wa maisha yako. Mtu unakuwa unajiepusha na vitu vingi sana ambavyo vinakuharibia ile funga yako kisheria. Muallifu Allahu yahfadhuhu wa yarhamuhu anasema na usahihi na vile vile pia kuzoea nidhamu, kuzoea nidhamu kwa kule kufanya mambo yako katika wakati utakapokuwa umelazimiana na funga. Funga Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea mambo maalumu, ameiwekea mambo maalumu. Katika mambo hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kudhibiti wakati, ameeleza kunako kudhibiti wakati. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza wakati wa daku na vile vile ameeleza wakati wa iftaru saim, kufungua yule aliyefunga. Kwa hiyo haya yote yanakupelekea wewe kuwa na nidhamu katika maisha yako na kuzoea mipangilio katika maisha yako, na usahihi wa miadi vile vile, usahihi wa miadi pamoja na kutengeneza nidhamu nzuri katika maisha yako, na ndani yake kuna kutangaza kanuni ya umoja kwa Waislamu. Naam, innahu kadhalika. Saumu ni jambo ambalo linawajumuisha Waislamu wote katika mwezi wa Ramadhani kuwa kitu kimoja, faqiruhum wa ghaniyuhum, tajiri wao pamoja na maskini wao, wote wanakuwa kitu kimoja. Na tajiri vile vile yaarifu qadra ni'mati llahi alayhi, anafahamu kile kiwango cha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amempatia, hasa hasa katika kipindi cha saumu, min fudhuli at-ta'am wash-sharab wan-nikah, kutokana na uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempatia wa ziada upande wa kuimiliki kula yake pamoja na kunywa yake na kufanya mambo mengine katika maisha yake. Fa innahu bimtinaihi an dhalika, kwa kujizuia kwake mwezi wa Ramadhani na saumu, kuwa amefunga Ramadhani, basi ni sababu yeye katika huu wakati maalumu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempatia wafunga, wasuli mashaqati lahu bidhalika, na kule kupata kwake tabu kwa kule kulazimiana na funga katika mwezi wa Ramadhan, yatadhakkaru bihi man munia dhalika ala al-itlaq, pale anapata funzo na ibara na mazingatio ya kuweza kukumbuka kwamba kuna watu hali zao hata katika miezi ya kawaida ni hali za namna hiyo. Manake anapata kujifunza kwamba kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala wao hakuwaneemesha kama alivyonineemesha mimi katika maisha yangu. Kwa hiyo funga vile vile hutangaza kanuni ya umoja wa Waislamu. Waislamu wote huwa ni kitu kimoja katika ibada ya saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadhihi min fawaid allati dhakaraha almuallifu, hizi ni katika faida za funga ambazo amezitaja muallif. Wa alfawaid fi hadhihi almas'ala kathiratun wa mutaaddidatun wa mutanawwi'a, fadla na faida za funga ni nyingi sana na ziko tofauti tofauti.
Wallahu subhanahu wa ta'ala dhakara ba'dan minha wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam bayyana ba'dan minha. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza baadhi ya faida za funga na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi pia ameeleza faida za funga, na faida hizi ni nyingi. Tukiendelea na adabu za funga na sunna zake, miongoni mwake kuna yale ambayo ni wajibu katika adabu za funga na sunna zake, na mengine ni mustahabu, yanapendeza. Maanake kuna mambo ambayo ni wajibu katika adabu za funga na kuna mambo ambayo ni sunna. Miongoni mwa hayo ni kuhimiza daku na kuichelewesha daku. Tunaizungumzia daku hivi sasa, ni katika adabu na ni katika mambo ambayo ni mambo yenye kupendeza kwa asaim, kwa yule ambaye anayefunga. As-sahur, daku, huwa at-ta'amu alladhi yakuluhu al-insanu au yashrabuhu fi akhir al-layl. Makusudio ya daku ni chakula ambacho anakula mwanadamu au anakunywa kinywaji fulani fi akhiri al-layl, mwishoni mwa usiku. Fasummiya sahuran, na daku limeitwa kuwa ni daku liannahu yukalu fi waqti sahari, kwa sababu linaliwa katika wakati wa sahari, wakati huo wa mwisho kabisa wa usiku. Na maana ya sahari katika lisanu al-arab, katika kamusi hiyo anasema huwa akhiru llaili, ni wakati wa mwisho kabisa wa usiku. Wa qad waradat iddat ahadith fi fadli as-sahur, na kwa hakika zimepokelewa hadithi kadhaa zinazoelezea umuhimu wa kula daku. Ka qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kuna kauli ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, Mtume anaeleza ubora wa mmoja wetu kuamka usiku na kuweza kula daku. Mtume anasema tasaharu, katika hadithi iliyopokelewa na Al-Bukhari na Muslim, Mtume anasema kuleni daku, fa inna fi sahuri barakatan, kwa hakika kwa kula daku kuna baraka. Manake katika chakula hiki cha usiku basi kuna baraka ndani yake. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha faida ya kuweza kula daku na kuonyesha kule kuraghibishwa sisi kula daku kwamba katika chakula hiko kuna baraka. Na vile vile qauluhu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam anasema faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahari, tofauti na kitenganishi baina ya funga zetu sisi na funga za waliopewa kitabu ni kule kula daku. Rawahu Muslim. Tunafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ametueleza katika aya hii kwamba funga sisi tumefaradhishiwa kama walivyofaradhishiwa wale waliopita kabla yetu. Inawezekana kuna utofauti baina yetu na wao katika baadhi ya mambo, lakini miongoni mwa mambo ambayo ni tofauti katika funga ni kula daku. Mtume anasema faslu ma baina siyamina, tofauti iliyopo baina ya funga yetu sisi umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa siyami ahli alkitabi, na funga ya wale waliopewa kitabu ni aklatu sahari, ni kile chakula cha daku. Kwa hiyo ni neema kubwa kumwiga Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi katika yale mafundisho yake ili kuweza kujiweka mbali na Mayahudi. Wa aidan qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akielezea umuhimu wa daku, inna Allah azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala almutasahhirina, wote wanamsalia yule mwenye kula daku, wanamsalia mwenye kula daku, manake anaombewa dua yule mwenye kula daku. Alhadithu sahahahu wa hasanahu al-Imam al-Albani fi as-sahiha. Wa almaqsudu bis-sahur, maksudio ya daku fi hadhihi alahadith, katika hadithi zote hizi kama tulivyotangulia kusema ni chakula ambacho yakuluha as-saimu khassa, ana kila mfungaji maalumu, kwa sababu lianna dhalika at-ta'am yuqawi as-saim ala ibadati as-siyam, chakula hiko kinampa nguvu mwenye kufunga kwa kutekeleza ile ibada yake ya funga, na vile vile anapata wepesi kutokana na hilo. Waliannahu yufarriqu bihi baina siyamina, na kwa sababu ndiyo tofauti ambayo inapatikana baina ya funga zetu, nahnu almuslimuna, nahnu almuslimina, Ikhtisas sisi Waislamu, wasiyami ahli alkitab, na funga ya waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo yukhadhu dhalika min kalami alulama ala alilla min jali sahuri baraka. Kwa hiyo kutokana na hadithi zote hizi tunapata kufahamu kutokana na maneno ya wanazuoni na wema waliotangulia kwamba kula daku ni baraka, kula daku ni baraka. Kwa hiyo as-sahuri sunnatun lis-saim, kula daku ni sunna kwa yule mwenye kufunga, kula daku ni sunna kwa yule mwenye kufunga. Kwa hiyo tufahamu kwamba kula daku ni katika sunna ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezihimiza katika hadithi. Adabu za funga na sunna zake. Muallifu, mtunzi wa kitabu, anatueleza adabu za funga kusema miongoni mwake kuna yale ambayo ni wajibu, wa hadha akhadhnahu, kuna mambo ambayo ni wajibu katika upande wa saumu na mengine ni mustahabu, yanapendeza. Miongoni mwa hayo ni kuhimiza daku na kuichelewesha, na vile vile muallifu anasema kuharakisha kufuturu kwa kauli yake Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi. Mtume anasema watu hawataacha kuwa katika kheri maadamu wanaharakisha kufuturu. Imepokelewa na Bukhari na Muslim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuturu kabla ya kuswali kwa tende mbichi, ikiwa hakuna tende basi kwa tende mbivu, ikiwa hakuna tende basi hunywa maji. Sahihi, imepokelewa na Tirmidhi. Na alikuwa akisema baada ya kufuturu, dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Imepokelewa na Abu Daud. Kwa hiyo katika maelezo haya tumepewa nukta nyingine kwamba miongoni mwa sunna na adabu za funga ni kuharakisha kufuturu, na tukaekewa wazi kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tufahamu moja kwa moja kwamba taakhiru alfitri laysa fihi thawab, kwamba kuchelewesha kuftari hakuna thawabu katika jambo hilo, bali al-afdal wal akmalu fi thawabi huwa ta'jilu alfitri ba'da ghurubi ash-shamsi mubashara. Tunapasa kufahamu kwamba ukamilifu na jambo ambalo ni bora katika kupata thawabu ni kuharakiza kufanyaje, kula futari, kuwahisha kula futari baada tu ya kuzama kwa jua moja kwa moja. Rawa al-Bukhari wa Muslim an Sahl ibn Sa'd anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amepokea al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa Sahl ibn Sa'd, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu al-fitra, watu hawataacha kuwa katika kheri muda ambao watakuwa wakifanya haraka wao kufuturu baada ya kuwa wamefunga. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fihi alhath ala ta'jili ba'da tahaqquqi ghurubi shams, kuna mahimizo katika hadithi hii juu ya kuwahi mapema baada tu ya kuzama na kupata uhakika kwamba jua limezama. Kwa hiyo na katika hili maanahu la yazalu amra al-umma, tumefahamishwa na Mtume kwamba jambo la umma siku zote halitaacha kuwa muntadhiman, ni jambo ambalo waumini wamekuwa nalo vizuri katika mambo yao ya kawaida, katika zile kanuni zao za maisha. Wahum bikhairin maadamu muhafidhin ala hadhihi sunna, na wao watakuwa katika kheri, maana yake maadamu wao wamehifadhi sunna hii. Lakini wa idha akharuhu kana dhalika alamatan ala fasadin yaqauna fihi, tunafahamu kwamba kumukhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ada hii itaondoka ya kuwahi kufuturu, watu wakawa wanachelewesha na ikawa ni kawaida yao, basi hii itakuwa ni miongoni mwa alama za uharibifu ambao umma utakuwa umeanguka katika uharibifu huo. Mtume sallam hafundishi kitu ila watu wakaenda tofauti, basi kutakuwa kuna athari. Miongoni mwa athari hizo, kwanza ni alama ya uharibifu. Warawa Abu Daud an Abi Hurairata wa fihi lianna alyahuda wan-nasara yuakhirun. Kwa nini Mtume ametutaka sisi tufanye kula daku, ametutaka tu kula futari, ametutaka tujihimize. Mtume amesema katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira, lianna alyahuda wan-nasara yuakhirun, kwa sababu Mayahudi na Manasara wao wanachelewa kula daku. Kwa hiyo qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume aliposema lianna alyahuda, Kwa sababu Mayahudi wanasara na Manasara yuakhirun, wao wanachelewesha vitu hivi. Tufahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni kawaida yake kuwakhalifu Mayahudi. Qala at-Tayyibi, mmoja katika wanazuoni yasema, fi hadha at-ta'lil dalilun ala anna qiwama ad-din al-hanafi ala mukhalafati al-a'da'i min ahli al-kitabi wa anna fi muwafaqatihim talafan lid-din. Katika mambo muhimu sana ambayo ndiyo kusimama kwa dini ya Uislamu ni kwenda kinyume na maadui wa Uislamu, na miongoni mwa maadui wa Uislamu ni hawa ahlul kitabi, na hakika tunapoendana nao sambamba sawa sawa, basi ni kuharibika kwa dini yetu. Hatutakiwi tuwe pamoja na manasara pamoja na Mayahudi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda tofauti nao, na ni sunna yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo mengi sana kwenda tofauti na Mayahudi pamoja na Manasara. Rawa Muslim, amepokea al-Imamu Muslim anna Aisha radhiyallahu anha, hakika mama Aisha radhiyallahu anha suilat, aliwahi kuulizwa an rajulin min ashabi Muhammadin, kuhusiana na mtu mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa Abdullah ibn Mas'ud. Aliwahi kuulizwa kuhusiana na Abdullah ibn Mas'ud, yuajjilu al-maghriba wal-iftara. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akiwahisha zaidi magharibi unapoingia tu muda wake, pamoja na kuwahi kufuturu. Faqalat, Mtume Bibi Aisha alipoulizwa kuhusiana na hili akasema, hakadha kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yasna, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya. Ndio ulikuwa mfumo wake katika maisha yake, alikuwa akiwahi Mtume sallallahu alayhi wasallam kujihimiza kuyatekeleza haya. Wa qala Shafi'i fi al-Umm, al-Imam Shafi'i anasema katika kitabu chake cha Ummu, kitabu mama sana cha al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, asema ta'jilu al-fitr mustahabun, kuwahisha kuftari ni jambo ambalo ni mustahabu, ni jambo ambalo ni mustahabu. Wa dhakara alulama rahimahumullahu ta'ala iddata hikamin listihbabi ta'jili alfitri, wanazuoni wametaja hikma mbalimbali ambazo zinapatikana kwa kule kufanya haraka katika sunna hii ya kuftari mapema. Miongoni mwa walioyataja ni mukhalafatul yahud wan nasara. Kwanza ni kwenda kinyume na Mayahudi na Manasara. Wallahi, wa hadha adhimu, na jambo hili ni kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo ilikuwa kanuni yake katika maisha yake kwenda kinyume na Mayahudi pamoja na Manasara. Lakini jingine ambalo sisi Waislamu tunajifakharisha nalo tunapoitekeleza sunna hii ni ittiba'u sunnati wa muwafaqatuha, ni kule kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuendana nayo sawa. Ni fakhri kwa Muislamu kwa sababu tunafahamu sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Mtume ndiyo kioo chetu, ndiyo kiigizo chetu. Kwa hiyo tunapojifakharisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwetu sisi Waislamu ni fakhri kubwa sana. Kwa hiyo miongoni mwa mambo tunayofaidika nayo sisi Waislamu ni kule kumfuata Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Waman ahaqu fi hadhihi al-umma an yuttaba min rasulillah. Jiulize wewe Muislamu, ni nani ambaye ana haki zaidi katika umma huu kufuatwa ukiacha Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, afdalul khalqi inda Allah, kiumbe bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa hikma za kuwahi kufuturu mapema ni kufuata sunna ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa faida na hikma ambazo wamezitaja wanazuoni rahimahumullahu ta'ala katika masala haya. Tukiendelea kuangalia katika haya ambayo tumeeleza, kuharakisha kufuturu, na hapa ikatajwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo tumeitaja kwamba watu hawataacha kuwa katika kheri maadamu watakuwa wanawahi kufanya sunna hii. Na vile vile tunaona hapo imeelezwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifuturu kabla ya kuswali kwa tende mbichi, alikuwa akiwahi kufuturu kwa tende mbichi. Na hapa pia tunapata faida kwamba yustahabu lisaimi, inapendeza, yani sunna kwa yule mwenye kufunga, an yuftira ala rutabin, aftari kwa tende ambazo zimetajwa hapa, tende mbichi, na ikiwa hakuna basi Tende mbivu. Ndio maelezo ambayo yapo katika kitabu chetu. Fa in lam yajid fa ala tamri, ikiwa hakupata mbichi basi ale tende mbivu za kawaida. Fa in lam yajid fa ala ma. Waqad thabata dhalika min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, na hili limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika matendo yake. Rawa Abu Daud wa Tirmidhi an Anas radhiyallahu anhu qala, Alimamu Abu Daud wa Tirmidhi wamepokea kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu amesema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuftiru ala rutabatin qabla an yusallia, alikuwa akifuturu kwa tende ambazo ni mbichi kabla ya kusali salatu almaghrib. Fa in lam takun rutabatun, ikiwa hatapata tende mbichi, fa ala tamaratin, basi atafuturu kwa tende mbivu. Fa in lam takun hasawatin min ma, ikiwa hakupata basi anajitahidi kunywa mafundo ya maji. Sahahu al-Albani fi sahihi Abi Daud. Kwa hiyo hili limeelezwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam thabata lahu dhalika, limethibiti kwake jambo hili. Na vile vile lam yathbut fi sunna, haikuthibiti katika sunna anna rasula sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yataqassadu an yuftira ala rutabatin au tamaratin witra. Haikuthibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye mwenyewe Mtume sallam alikuwa akikusudia katika kule kuftari kwake wakati anaftari tende mbichi au tende za kawaida hizi nyingine, witran, kwa kula witri. Hili halikuthibiti. Fayakfi almuslim fi ittibai sunna an yuftira ala rutabi au tamri bighairi ihsain wala addin. Kwa hiyo sunna iliyokuja inatosha kwa muislamu kufuata jambo hili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kula tende hizi mbichi au tende mbivu pasi na kuhesabu idadi wala kudhibiti ile idadi. Lakini qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Sheikh Al-Uthaymeen yasema laysa biwajibin wala sunna, si wajibu wala siyo sunna an yuftira al-insan ala witrin, kuftari mwanadamu kwa witri, mathalan ale tende tatu au khams au saba au tisa au tisa, illa yaum al-Eid, isipokuwa siku ya Idi, Eidul Fitri, maksudio yake. Faqad thabata, imethibiti anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kana la yaghdu lissalati yawma al-Eid, yawma Eid al-Fitri hatta yakula tamaratin wa yakuluhunna witra. Imethibiti hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hatoki kwenda kusali siku ya Idi ya Fitri mpaka atakapokula tende na anazila witra kwa witri, manake tatu, ima anakula tano au anakula ala hadha namat, utaratibu huu. Wama siwa dhalika fa inna nabiya sallallahu alayhi wasallam, na ukiacha idi ya idi hii Mtume hakuwa anakusudia yakuna akluhu tamra witra, kula tende katika hali ya witri. Wa aidan Mtume sallallahu alayhi wasallam tumepata kufahamu kwamba alikuwa kila tende, lakini adin wa ihsa, kule kuhesabu katika idadi ya witri, ili halikuthibiti kutoka kwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, isipokuwa katika kipindi cha swala ya Idi ndo alikuwa kila witri. Wal amru fi hadha wasi', lakini tufahamu pia vile vile tunapojifunza kwamba jambo hili ni jambo pana, insha Allah, Allah akipenda jambo hili ni pana, illa annahu lam yathbut, isipokuwa tusilifunge kwamba lazima mtu alitende tatu. Kwa hiyo na Nabii sallallahu alayhi wasallam kana yataharra alwitra fi iftari, tunafahamu kwamba kikawaida Mtume ilikuwa katika kula kwake anajitahidi kula katika hali ya witri. Inma qalahu man qalahu min alulama ijtihada, na wanazuoni wamelisema hili hata katika kipindi cha kuftari kwamba mtu anatakiwa ale witri kwa sababu ya jitihada. Hili tunatakiwa tulifahamu. Na katika mambo muhimu sana kwamba mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana hadiyu nabii sallallahu Chombo kibaya zaidi kuliko tumbo. Hii ni hadithi sahihi imepokelewa na al-Imamu At-Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma mala adamiyun wi'aa ash-shar min batnin, mtu hajajaza chombo ambacho ni kibaya zaidi, ambacho ni shari kuliko tumbo lake. Kwa hiyo hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akatoa mwongozo pia katika hadithi hii kwa kusema bihasbi ibni adam ukulatun yuqimna sulbahu, yatosha kwa binadamu kula yeye tonge tu kadhaa ambazo zitakazosimamisha uti wake wa mgongo. Fa in kana la mahala, ikiwa hana budi anataka ale zaidi, basi Mtume amesema fathuluthu litaamihi, basi ale thuluthi ya chakula, wa thuluthun lisharabihi, na agawe thuluth nyingine ya kinywaji, wa thuluthun linafsihi, na thuluth nyingine aijalie kuwa ni ya nafsi yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kwamba min wasaili allati tahfadhu lilinsani sihhataha, miongoni mwa nyenzo ambazo huhifadhi kwa mwanadamu ile afya yake, wa nashatahu, na ile nashati yake, alla yablugha fi ta'amihi ila shibai almufrid, kwamba asifikie mwanadamu kula mpaka akafikia ile shibe ambayo inapitiliza. Wadhalika hata la yadhiqa bihi tanafus, ili asije akapata tabu katika kupumua. Fayuathiru salaban fi baqi al-a'dha wal jasadi madiyan wa ma'nawiyan yatathaqaluhu an taat, mtu ikawa sasa anapata uzito hata katika kutekeleza zile taa, ibada mbalimbali za mwezi wa Ramadhani. Yushabbihu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-batna bima tahfadhuhu min ta'amin wa sharabin mithli al-wi'a alladhi yuttakhadhu lihifdhi at-ta'ami wash-sharab. Mtume amefananisha tumbo kwa kule kuhifadhi kwake chakula na chakunywa ni mfano wa chombo. Wa anna al-insani yahrisu ala imtilaihi kama yahrisu ala imtilai awiyatihi au awanihi, na binadamu anapupa ya kujaza tumbo lake kama vile anavyojaza mmoja wetu vile vyombo vyake. Mtume sallam ametaja kwamba wasfu huu ni wa shari, jambo hili ni la shari, liannahu idha mamtala afdha ila alfasadi fi dini almar'i wa dunyaha, manake mtu ikiwa atafikia hatua ya kulijaza tumbo lake, basi atapata kufikia katika uharibifu, ni jambo litakalompelekea katika uharibifu katika upande wa dini yake pamoja na dunia yake vile vile. Kwa hiyo Mtume ametoa mwongozo, amesema bihasbi ibni adama ukulatun, yatosha mwanadamu kula tonge tu ndogo, chakula kidogo. Yakfihi al-akhdhu wat-tanawul min at-ta'ami biqadri luqaymat au ukailatin qalila, binadamu ale kidogo, kitu ambacho yaakulu biqadri ma yataqawa bihi, kadri ya kile atakachokula, maanake kimpe tu nguvu, asifikie katika ile shibe ambayo imezungumzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa mambo ambayo ameyataja muallifi katika adabu, basi ni kupunguza kula, hasa katika hiki kipindi cha Ramadhani, kwa sababu kuna mengi ambayo mwanadamu anatakiwa ayafanye katika kipindi cha Ramadhani. Anapozuia pumzi yake ikawa hawezi hata kupumua, kaifa yataabadu lillahi subhanahu wa ta'ala, vipi atajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada. Kwa hiyo tujifunze kwamba miongoni mwa adabu za funga ni kula kiasi, ni kula kiasi, tusile mpaka ikawa mtu hawezi kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka yafanye katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyaeleza mtunzi wa kitabu ni ukarimu kwa elimu, mali, nafasi, mwili na tabia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu zaidi wa watu kwa kheri, na alikuwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Imepokelewa na al-Imamu al-Bukhari na imepokelewa na al-Imamu Muslim. Kwa hiyo kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ajwada nnasi, alikuwa ni mtu mkarimu mno. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhana hina yalqahu Jibril, na alikuwa anakuwa mkarimu zaidi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipindi cha Ramadhani pindi anapokutana na Jibril. Wa kana Jibrilu yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhan, na alikuwa Jibril ni mgeni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anakutana naye kila siku ya mwezi wa Ramadhani. Fayudarisuhu alqur'ana, huwa wanasikilizana Qur'ani.
Fa Rasul sallallahu alayhi wasallam hina yalqahu, Mtume anapokutana na Jibril alayhi salam, yakunu ajwad bilkhairi min arrihi almursala, Mtume anakuwa ajwad, ni mkarimu mno kuliko ule upepo unaotumwa kwa ajili ya kuja kuimarisha ardhi, upepo ule unaokuja na mvua ambayo inaifanya ardhi istawi. Mtume anakuwa ni mkarimu zaidi kuliko aina ya upepo huo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu zaidi. Waljudu huwa alkaram, na maana ya jud ay ajwad ni ukarimu na kule kukithirisha zaidi kutoa. Walinfaqu min ghairi suali, na kule kutoa pasi na kuombwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam min ablaghi nnasi fil atai wal infaq, alikuwa ni mtu mwenye kutoa zaidi, ni mtu mwenye kutoa zaidi na ana moyo wa huruma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo fi hadha alhadith yukhbiru Abdullah ibn Abbas, katika hadithi hii anatoa habari Abdullah ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana a'dhama an-nasi wa aktharahum judan ala al-itlaq, Mtume alikuwa hakuna yoyote anayemshinda kwa ukarimu moja kwa moja. Ukiangalia watu wote, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mbora wao katika hili. Wa kana juduhu yablughu alghayata fi shahri Ramadhan, na pia tukitilia mkazo nukta hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ukarimu wake unafikia kikomo, manake unafikia daraja ya juu zaidi, hasa katika kipindi cha Ramadhani. Wa sababu fi ziyadati karamihi, na tukieleza sababu ya kuzidi ukarimu wake Mtume wa mudhaafati judi, na kule kuongezeka ile ikramu yake, amrani, ni mambo mawili. Kwanza, iltiqauhu birruhi alamin Jibril alayhi salam, ni kule kukutana na Jibril katika kipindi hiki. Na Jibril huwa almalaku almuwakkalu bilwahyi, ni yule malaika ambaye amepewa majukumu ya wahyi. Wal amru al-akhar, na jambo jingine ni mudarasa al-Qur'ani, kule kuisoma Qur'ani. Alikuwa akirejea Mtume sallallahu alayhi wasallam na Jibril Qur'ani, wa huwa almuqabala fi alqira'ati an dhahri qalbin, walikuwa wakisoma Qur'ani kwa hifdhi katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na warada fi sahihaini, imepokelewa katika Sahih al-Bukhari na Muslim, anna Jibril alayhi salam, kwamba Jibril kana yuaridhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bilqur'ani maratan wahida kulla am, alikuwa anadurusu na Mtume sallam mara moja kila mwaka Qur'ani. Hata idha kana al-amu alladhi mata fihi, mpaka ulipofika ule mwaka ambao Mtume alikuwa anakufa katika mwaka huo, aradhahu marratayn, alifanya muraja na Mtume sallam mara mbili. Kwa hiyo katika hii hadithi au katika hizi hadithi, alhathu ala aljudi fi kulli alawqat, kuna mahimizo ya kuwa wakarimu sisi wanadamu katika nyakati zote, na vile vile kukithirisha zaidi kutafuta vikao vyenye kheri, liannahu sababu alkhairi wassalah, kwa sababu ndio sababu ya kupata kheri sisi na kupata mafanikio. Waliktharu min albadhli wal'ata walihsani wa qiraati alqurani fi shahri Ramadan, fadlu shahri Ramadan. Kwa hiyo kukithirisha zaidi kutoa pamoja na kufanya ihsani na kusoma Qur'ani hasa katika hiki kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tumeeleza kwamba ukarimu kwa elimu, maanake ukae katika vikao vya elimu, ujishughulishe na elimu, na vile vile uhimize wale watu wako, familia yako, hasa hasa katika kipindi cha Ramadhani walazimiane na majalisul khairi na vikao mbalimbali vya khairi. Na vile vile tumesoma maana ya ukarimu hapo. Muallif anatuambia na mali na nafasi, mwili na tabia, vyote hivi Mtume sallam alikuwa akiwa navyo zaidi. Ndio maana ya ikram, kwamba Mtume alikuwa na ukarimu katika upande wa mali, anatoa, anafanya infaqi min ghairi suali, basi na kuombwa. Kwa mwanadamu atakiwa ufahamu kwamba wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hupotezi katika kutoa kwako nafsi yako, mwili wako na vile vile mali yako, isipokuwa utakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ujira wa wewe kufanya kwako hivyo. Na miongoni mwa mambo ambayo yametajwa katika adabu za funga ni kuandaa mazingira na nafsi kwa ajili ya ibada. Kuandaa mazingira na nafsi kwa ajili ya ibada, makusudio yake ni kuharakisha toba na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufurahi kuingia mwezi wa Ramadhani na kuifanya funga kuwa kamili na kuwa na khushu' katika tarawih na kutokuwa na ulegevu katika kumi la katikati na kutafuta usiku wa Lailatul Qadri na kutoa sadaka na kukaa msikitini itikafu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo kiigizo chetu. Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali yake katika kipindi cha Ramadhani ilikuwaje na vipi ilikuwa maandalizi ya nafsi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hasa katika kipindi hiki cha Ramadhani. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru shadda mizarah wa ahya laylah wa ayqadha ahlah. Alikuwa Mtume hasa kinapoingia kipindi cha mwisho cha Ramadhani huwa anahuisha, manake anahuisha ule usiku wake na anaamsha familia yake. Hadithi ameipokea Bibi Aisha ummul mu'minin, mama wa waumini. Kwa hiyo al-ashru al-awakhiru min Ramadhani hiya khairu layali sana, ndiyo masiku bora ya mwaka mzima, yale masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fiha lailatul qadri, ndani yake kuna usiku wa lailatul qadri, wa hiya khairun min alfi shahr, na usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Kama akhbara Allahu azza wa jalla fi munzali kitabihi au munazzali kitabihi, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotoa habari katika kitabu chake. Walidhalika kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yajtahidu jiddan fi ibadati rabbihi subhanahu wa ta'ala fi hadhihi layali, alikuwa akijitahidi mno katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hasa katika masiku haya. Na katika hadithi tubayinu Aisha radhiyallahu anha, Bibi Aisha anabainisha na kuweka wazi hala nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadhihi al-ashri min ijtihadihi fi al-ibadati wa hathi ahlihi alayha. Yani alikuwa anaweka wazi Bibi Aisha hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipindi cha masiku haya 10, ile jitihada kubwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ibada na katika kuwahimiza watu wake. Hadha rasulullah, huyu ndio mtume wa Allah. Alikuwa fakat la yanzuru ila nafsihi, haiangalii nafsi yake, bali ilikuwa akijitahidi yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo tunalo mimi na wewe kama Waislamu, uwe mdogo uwe mkubwa uwe msimamizi wa nyumba uwe ni sehemu katika nyumba, basi hakikisha unakuwa na mchango na unakuwa na nafasi katika kulisimamisha jambo hili katika nyumba yenu. Jitahidi kufuata kile ambacho walikuwa nacho wale waliotutangulia katika maisha yetu, tukiwakusudia wema waliotangulia. Ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi, hawa ndio ambao Allah amewaongoza. Basi kupitia yale ambayo Allah amewafanya wao wapate mwongozo waongoke, basi na sisi tuongozeke na mambo haya, maanake tuyafanyie kazi haya ili tuweze kufaulu. Kwa hiyo tunaona kwamba katika hadithi anna ightinama awqati alfadli yahtaju ila azmin wa sabrin wa mujahadati nafsi, kutumia wakati ambao ni wakati wa mambo ya fadla, nyakati hizi na misimu ya kheri, kunahitajia azma na kunahitajia sabru, na vile vile kunahitaji mtu aihimize nafsi yake na aibane nafsi yake, hasa hasa katika kipindi hiki ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekifanya kuwa ni kipindi cha kheri. Kwa hiyo tumeona katika hadithi ya Bibi Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa idha dakhala al-ashru, unapoingia masiku 10 ya Ramadhani, ahya al-laila wa aiqadha ahla wa jadda wa shadda al-mizar, anajitahidi kuyafanya yote haya hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faltahris ayuha almuslim, ujihimize ewe Muislamu, ala ittisafi bihadhihi sifat, kusifika na sifa hizi, kujipamba na sifa hizi. Walituhafidh ala salati tahajjudi maa al-imam idafatan ila salati tarawih, na uhifadhi sala za tahajjudi za usiku pamoja na imamu na vile vile sala za tarawih. Yazida alijtihad fi hadhihi al-ashri, ili ikifika mwezi ule wa Ramadhani kipindi cha mwisho izidi jitihada yako ala ashraihi alawail, kuliko zile siku kundi la mwanzo la siku 10 na siku 10 zinazofuata. Liyahsula ihya al-layli bisala, ili uhuishe na kupatikane kule kuhuisha ule usiku kwa sala. Wa alaika an tatahalla bisabri ala taati llah, na watakiwa ujipambe kutokana na subra na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tunafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza Na hili. Wakad kana salafu salih min hadhihi umma yutiluna salata al-layli taasiyan binabiyihim, na walikuwa masahaba wakirefusha zaidi sala za usiku kwa kumwiga Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi. Kwa hiyo hili ni katika nukta muhimu sana ambazo zimeelezwa katika nukta ambazo amezieleza muallifu Allahu yarhamuhu wa yahfadhuhu. Na vile vile tumeeleza ubora wa Lailatul Qadri na tumeueleza usiku huu katika darsa ambayo imetangulia siku ya jana, na vile vile kukaa itikafu msikitini. Mtume sallallahu alayhi wasallam amelieleza pia jambo hili. Na miongoni mwa mambo ambayo ameeleza almuallifu kuhusiana na adabu za saumu, adabu za funga pamoja na sunna zake, amesema hakuna ubaya kupongezana kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Maanake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba wake kuingia kwa mwezi wa Ramadhani na kuwahimiza kuujali mwezi wa Ramadhani. Maneno haya yanaonyesha kwamba la ba'sa bitahnia bidukhuli shahri, hakuna ubaya kupongezana kwa kuingia mwezi wa Ramadhani. Na kwa nini muallifu alete maneno haya? Kwa sababu kana nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu biqudumi shahri Ramadhan, akiwabashiria masahaba zake kuingia mwezi wa Ramadhani, wayahuthuhum ala ihtinai bihi, na akiwahimiza kuutilia umuhimu na kuujali mwezi wa Ramadhani. Mtume amesema katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Abu Huraira radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakum Ramadhan shahrun mubarakun faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamah, umewajia nyinyi mwezi wa Ramadhan, mwezi wenye baraka. Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhia nyinyi katika mwezi huo funga yake. Tuftahu fihi abwabu samaa, huwachwa wazi, hufunguliwa katika mwezi wa Ramadhani milango ya mbingu. Watughallaqu fihi abwabu ljahim, na vile hufungwa katika kipindi cha Ramadhani milango ya moto. Watughallu fihi maradatu ashayatin, na vile vile hufungwa minyororo wale wakorofi wa mashaitani. Fihi lailatun hiya khairun min alfi shahri, ndani yake kuna Lailatul Qadri ambayo ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairuha faqad hurim, yoyote atakayenyimwa ubora wa kipindi hiki basi yafahamu kuwa amenyimwa kuliko kukubwa sana. Rawahu An-Nasai wa huwa fi sahihi al-Bukhari. Kaifa la yubasharu bi Ramadhan wa biqudumihi wa bitahniati ba'd al-ba'd, vipi isitolewe bishara ya kuja kwa mwezi wa Ramadhani? Vipi tusipongezane unapoingia mwezi wa Ramadhani? Wa huwa musimun min mawasimi alkhair, ilhali Ramadhani ni mwezi katika miezi ya kheri. Vipi asibashiriwe almuminu kwamba milango ya pepo hivi sasa iko wazi, tumia fursa, Allah anapokea. Vipi asibashiriwe yule mwenye kufanya dhambi, almudhnibu, bi anna abwaba aljahim, kwamba milango ya moto hivi sasa imefungwa na mashaitani wamefunga. Vipi asibashiriwe mtu kuambiwa kwamba kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000? Wallahi, atakayenyimwa kheri za mwezi wa Ramadhani basi afahamu kuwa amenyimwa kitu kikubwa sana katika maisha yake. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikisha biidhnillahi fi hadhihi silsila, katika ratiba yetu ya programu yetu, biidhnillahi tutakuja kuendelea kuzungumzia aina za funga biidhnillahi subhanahu wa ta'ala fi darsi alqadim. Naktafi bihadha alqadr wa bihadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.